Unazungumziaje mchezo huu wa mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mwingi wa kutoa kwa yule anayestahili kupewa kwa nafasi aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao na namna mchezo ambao ameonyesha. Kwa hiyo tumeonyesha mchezo mzuri, kwa hiyo tulistahili kupata zaidi ya goli moja, lakini haikuwa bahati na uzuri wa goalkeeper wao ambaye amecheza vizuri sana leo, na naamini kabisa kama yupo goalkeeper ambaye anapaswa kabisa kupewa bonus kwa kuokoa michomo, yule ni haki yake leo Ruvu Shooting wampe bonus.
Kwa matokeo haya yamewaridhisha nyewe kuweza kupata pointi tatu au labda kulikuwa na figisu za hapa na pale? Manake zinapocheza vilabu hivi vikubwa Simba, Yanga, basi utasikia oh bwana mwamuzi sijui nini na nini.
Kwa swala la maamuzi leo ilikuwa ni haki. Hakuna makando kando. Yalobakia ni sehemu katika ubinadamu na match pressure. Kwa hiyo huwa mimi kama nitaweza kuwa vote leo ni asilimia 95. Yani totally satisfied. Na mengine ni sehemu katika ubinadamu tu ambapo sisi wenyewe tunatakiwa tujue, tuweke sawa na mambo yaende sawa, kwa sababu timu kama timu inacheza first half inacheza sana na second half tunashusha tempo kwa ajili ya kureserve nguvu kwa ajili ya mchezo unaokuja. Hiyo ndio style yetu. Sasa watu wasije kaona timu mbona inacheza vizuri kipindi cha kwanza alafu kipindi cha pili inakuwa ni tempo tu tuweke goli, alafu tunashusha tempo ili tuweze ku accommodate na time iende muda tuweze kuchukua pointi tatu. Kikubwa ni game approach. Approach ile mwalimu ambaye anaitaka ndio ambayo huwa inakuja kwa wakati husika na muda muafaka. Yes.
Masau Bwire anasema msimu wa kwanza aliwapapasa nyie kwa ushindi mnono kabisa, lakini huu wa pili anasema goli moja si kitu kwake. Hili pia nalo unalizungumziaje? Ina maana kwamba yeye ndio amewapapasa zaidi au ule mpapaso umegeuka umekuwa tofauti?
Kazi angalia statistics vizuri hata kupitia Yanga ACC Instagram na Yanga pia 1993, 1935, pia Twitter na Facebook pia 1935. Utaona statistics nzuri tumezitoa dhidi yao kwa takriban mechi tulizokutana nao. Kwa hiyo sisi katika hiyo kipindi hicho wametufunga mchezo mmoja tu, utaona zile statistics zikionyesha vizuri, lakini sisi tumewafunga zaidi. Kwa hiyo mfamaji siku zote haachi kutapatapa, ni sehemu katika maisha, lakini let's make it happen, let's make Yanga great again.
Okay. Tunaweza tuendelee kuokota pointi tatu hizi au tusikilizie kwanza msimu huu wa pili tuangalie utakavyoisha?
Majaliwa, majaliwa tusiweze kuotea, lakini we are here to compete, we are here to play a better football. Matokeo tunamwachia Mwenyezi Mungu na siku husika.
Asante sana.
Asante.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.